DW Habari za Afrika.
Moroni. Wizara ya mambo ya ndani ya Komoro imeweka marufuku ya kutoka nje usiku katika taifa hilo lililo katika bahari ya Hindi baada ya kuzuka kwa maandamano ya kupinga kuchaguliwa kwa mara nyingine kwa Rais Azali Assoumani. Hapo jana jeshi lilifyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika mji mkuu Moroni, ila mapema leo bado waandamanaji walionekana kaskazini mwa mji huo. Msemaji wa serikali ya Komoro, Houmed Msaidie, amewalaumu wafuasi wa wagombea wa upinzani walioshindwa uchaguzi kwa maandamano hayo. Msaidie amesema waandamanaji kadhaa wamekamatwa. Assoumani ameiongoza Komoro tangu kuingia madarakani kupitia mapinduzi mwaka wa 1999. Kulingana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, alipata asilimia 62.97 ya kura katika uchaguzi uliopita. Nairobi. Shirika la fedha duniani IMF limesema limeipa Kenya mkopo mpya wa zaidi ya dola milioni 941 kuisaidia nchi hiyo ya Afrika Mashariki inayokabiliwa na uhaba wa fedha. Katika taarifa, IMF imesema bodi yake ya utendaji imeidhinisha mkopo huo ambapo Kenya itapewa awamu ya kwanza ya dola milioni 624.5. Shirika hilo lililo na makao yake mjini Washington linasema linakadiria uchumi wa Kenya kukua kwa hadi asilimia 5 mwaka huu kutoka asilimia 5.1 mwaka uliopita wa 2023. Kulingana na takwimu za Wizara ya Fedha ya Kenya zilizotolewa mwezi huu, deni la Kenya kwa sasa ni dola bilioni 65.5. Mfumko wa bei nchini Kenya ulikuwa asilimia 6.6 mwezi uliopita wa Disemba, na IMF inasema huenda ukaongezeka katika nusu ya kwanza ya mwaka huu. Mogadishu. Somalia leo imesema hakuna nafasi ya mazungumzo ya upatanishi katika mzozo wake na Ethiopia hadi pale Addis Abeba itakapofutilia mbali mkataba wake wenye utata na eneo la Somalia lililojitenga la Somaliland. Katika taarifa iliyochapishwa katika mitandao rasmi ya kijamii, Wizara ya mambo ya nje ya Somalia imesema hakutokuwa na juhudi za upatanishi hadi pale Ethiopia itakapoyafuta makubaliano hayo na kukubali tena na kutambua uhuru wa kimipaka wa Somalia. Mivutano katika eneo hilo la pembe ya Afrika imeongezeka baada ya Ethiopia ambayo haina bahari kufikia makubaliano na Somaliland mnamo Januari mosi, makubaliano yaliyoipa ruhusa ya kuingia katika bahari ya Shamu. Taarifa hii ya Somalia inakuja baada ya tawi la Umoja wa Afrika la usuluhishi wa mizozo kujadili mzozo huo hapo jana na kutoa wito kwa nchi hizo mbili kufanya mazungumzo na kuchukua tahadhari ili kuzuia kutanuka kwa mzozo huo. Abidjan. Mechi za makundi za kombe la mataifa barani Afrika AFCON huko nchini Ivory Coast zinaingia raundi ya pili leo, huku mechi ya kwanza kabisa ikiwapatanisha Guinea Ikweta na Guinea Bissau katika uwanja wa Alassane Ouattara, kisha baadaye wenyeji Ivory Coast wapambane na Nigeria katika mojawapo ya mechi zinazosubiriwa na wengi leo. Alafu timu iliyo na rekodi ya ushindi wa kombe hilo Misri ipambane na Ghana katika mchuano wa mwisho wa siku ya leo. Hapo jana wawakilishi wa Afrika Mashariki Tanzania hawakuwa na jawabu mbele ya Moroko baada ya kunyamazishwa 3-0, halafu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikakosa kutumia vyema nafasi zake katika mechi yake na Zambia, mechi iliyoishia sare ya goli 1. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.